Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Amour Hamad Amour ametoa wito kwa wananchi wote kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi kwa bidii, ikiwa ni pamoja na kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yao ili kufanikisha azma ya serikali ya kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Amour ametoa wito huo wilayani Kakonko mkoani Kigoma wakati akitoa salamu za mwenge kwa wakazi wa kijiji cha Kasongati kata ya Rugenge, ambapo pamoja na mambo mengine amesema Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi ambazo wananchi hawana budi kuzitumia kama fursa ya kujiletea maendeleo. Tuungane na Egidius Audax kwa taarifa zaidi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kigoma mwaka 2017 rasmi sasa katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Hapa ni katika kijiji cha Katanga, kata ya Ilabiro, ambapo mradi wa maji wenye uwezo wa kuhudumia zaidi ya wakazi 1500 unazinduliwa na kiongozi huyu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa na kuacha ujumbe kwa watendaji na wananchi.
Watu wote wapate huduma sawa, tusiangalie itikadi za dini, rangi wala kabila. Ni muda wa kupata huduma sawa, kwa sababu serikali yetu imedhamiria itoe huduma nyingi, huduma nzuri na sawa kwa wananchi wote. Mwenge wa Uhuru hoye! Sasa wajibu wa kulinda chanzo na wajibu wa kulinda miundombinu hii ya maji ni wa kila mmoja wetu. Itapoharibika tutatumia gharama nyingi kurejesha. Kwa hiyo tutumie mfumo uliopo vizuri kwa ajili ya kujipatia huduma nzuri.
Na hapa ni katika shule ya sekondari Gwanumpu ambapo kiongozi huyu anakagua klabu ya kupambana na rushwa huku akiacha kumbukumbu ya kupanda mti katika shule hii ikiwa ni ishara ya kutambua nafasi ya wanafunzi katika kudhibiti vitendo vya rushwa nchini. Katika kata hii ya Kasongati, shamba la mihogo la kina mama hawa lenye ukubwa wa ekari 3.5 linatembelewa na kiongozi huyu na anaacha ujumbe kwa wananchi kufanya kazi kwa bidii.
Sasa nikwambieni, serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kuleta maendeleo katika taifa letu. Ili kuweza kufikia maendeleo hayo, lazima tufanye kazi kwa bidii. Akina mama tufanye kazi, akina baba tufanye kazi, vijana tufanye kazi, watoto wadogo waende shule. Mwenge wa Uhuru hoye! Mwenge wa Uhuru safi!
Neema ni kwa kina mama wa kata ya Kabingo ambao sasa rasmi kulitumia jengo hili kwa uzazi salama.
Lakini pia niwaombe umuhimu wa kituo hiki. Kituo hiki ni kizuri, kisafi na kina ubora. Basi na huduma ambazo zitolewa mahali hapa ziwe za ubora kwa 100%.
Aidha, Mwenge wa Uhuru umeweka mawe ya msingi katika ujenzi wa bwalo la chakula na mabweni katika shule hii ya sekondari Kakonko. Mapema akizungumza katika mbio hizi wilayani hapa, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amewataka wakazi wa wilaya hiyo kutowaficha raia wa kigeni wanaoingia wilayani humo kinyume cha sheria. Katika wilaya ya Kakonko, Mwenge wa Uhuru umezindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 7 iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Egidius Audax, TBC, Kigoma.